Kuna hii story ambayo ninakupa ni kisa cha bibi mmoja ambaye ni hatari sana, ambaye alihusisha familia yake katika kufanya wizi. Isikilize mwanzo mpaka mwisho, then nitakupa nafasi ya wewe kuweza kutoa maoni yako. Mapema asubuhi ya Aprili mwaka 2023, maafisa wa ujasusi walimtazama mwanamke mmoja akipakia masanduku kwenye gari la kukodi kwenye duka la bidhaa za rejareja karibu na bandari ya Harwich huko Essex. Walipata taarifa kuhusu gari lililokuwa limesafiri kutoka Islington usiku huo. Gari hilo liliendeshwa kuelekea Ipswich ambako mwanamke huyo alikabidhi begi zito la nguo kwa mtu asiyejulikana. Hakuonekana kama mtu ambaye angetarajiwa kufanya biashara ya dawa za kulevya, wakili wake wa utetezi alisema. Bila shaka alitajwa kama mtu ambaye hangevutia macho. Mwanamke huyo alikuwa ni Deborah Mason anayejulikana kwa familia kama Gangsta Debbs:BIBI au Malkia B, bibi na mama mkuu wa familia ya uhalifu ambayo ilifanya kazi kote kusini mashariki mwa Uingereza. Mason alikuwa amewaajiri watoto wake wanne, dada yake na watu wengine wa karibu wa familia kusaidia usambazaji wa cocaine kote nchini, kufadhili maisha ya kifahari ambayo yalijumuisha bidhaa za mbinu wa Gucci zilizonunuliwa kwa paka wake na birika la kifahari la Bugatti la pauni 192. Siku ya Ijumaa, mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 65 alihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela kwa kula njama ya kusambaza dawa za daraja A katika mahakama ya Woolwich Crown ambayo iko huko nchini Uingereza, ambapo wengine katika genge hilo walipata hukumu ya vifungo vya kati ya miaka 10 na 15 kwa mashtaka sawa. Katika kile kinachoonekana kama filamu ya uhalifu, Deborah Mason maarufu kama Gangsta Debbs:BIBI au Malkia B ameibuka kuwa mhusika mkuu katika mtandao mkubwa wa usambazaji wa dawa za kulevya nchini Uingereza. Mason mwenye umri wa miaka 65 aliongoza familia yake katika usambazaji wa cocaine kote kusini mashariki mwa Uingereza, akitumia njia zisizotarajiwa na mtandao wa karibu wa kifamilia. Tukio lilipelekea kutiwa kwake mbaroni lilianza Aprili mwaka 2023 pale maafisa wa ujasusi walipomfuatilia akiweka masanduku kwenye gari la kukodi karibu na bandari ya Harwich. Safari ya gari hilo hadi Ipswich na kukabidhi kwa begi zito kwa mtu asiyejulikana kuliamsha shaka na kuchochea uchunguzi zaidi. Kinyume na taswira ya kawaida ya mhusika wa biashara ya dawa za kulevya, Mason alionekana kuwa mtu wa kawaida, jambo lililowasaidia kuepuka mashaka kwa muda mrefu. Lakini nyuma ya pazia alikuwa akiendesha maisha ya kifahari yaliyojumuisha bidhaa ghali kutoka Gucci hadi birika la pound 192. Kwa kutumia watoto wake wanne, dada yake na watu wa karibu, Mason alijenga mtandao wa kifamilia wa kihalifu ambapo hatimaye ulivunjwa na mamlaka. Mnamo Ijumaa alihukumiwa kifungo cha miaka 20 kwa kuhusika na usambazaji wa dawa za kulevya daraja A katika mahakama ya Woolwich Crown ambayo iko huko nchini Uingereza. Washirika wake wa familia walihusika na kuhukumiwa vifungo vya kati ya miaka 10 hadi 15. Kisa hiki kimeibua maswali juu ya jinsi uhalifu unavyoweza kufichwa ndani ya maisha ya kawaida ya kifamilia na changamoto kwa vyombo vya sheria kubaini mitandao ya siri inayofadhili maisha ya anasa kupitia mateso ya uraibu. Mtazamo wako uko vipi? Maoni yako ni jambo la msingi sana. Mimi ni Jimson Natson. Nadhani utakuwa umesikiliza kwa makini sana kile ambacho nimekusimulia Kuhusu bibi huyo ambaye alikuwa akiendesha mtandao wa uuzaji wa madawa ya kulevya huko kusini pamoja na mashariki ya Uingereza, ambako kote huko alikuwa akifanya hayo ya usambazaji huo. Lakini kubwa zaidi alihusisha familia yake katika kuhakikisha inashiriki katika biashara za uuzaji na usambazaji wa madawa ya kulevya aina ya cocaine. Bibi huyo jina lake anaitwa Deborah au Gangsta Debbs:BIBI maarufu kwa jina hilo, na kiukweli amekamatwa wiki hii iliyopita na Ijumaa iliyopita alihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela. Lakini pia washirika wake na wao waliingia katika mateso ya miaka 10 mpaka 15 kifungo chao cha kawaida, lakini wote wanahukumiwa kwa makosa hayo hayo ya uhalifu wa kusafirisha pamoja na kuuza na kusambaza madawa ya kulevya aina ya cocaine. So nadhani utakuwa umegundua namna ambavyo watu wanaweza wakawa wanaonekana kwenye muonekano wa kawaida, lakini ukifuatilia kiundani mambo yao yanakuwa ni hatari sana. Mtazamo wako uko vipi? Maoni yako ni jambo la msingi sana. Niandikie maoni yako chini ya video hii, lakini pia usiache kusubscribe na kuturn on alama ya notification katika chaneli hii. Mimi ni Master Jimmy TZ. Nadhani umesikia kwa makini sana kile ambacho nimekusimulia katika simulizi hii. Unaweza pia ukatoa maoni yako kutokana na kile ulichokisikia. Je, ni visa vingapi ambavyo umewahi kuvisikia ama kuvifahamu vinavyohusu matukio ya kihalifu kama hayo? Lakini pia zingatia wakati unatoa maoni yako, tuambie ni watu wa umri gani ambao umewahi kufikiria wanaweza wakawa wanafanya matukio kama hayo, kwa sababu katika tukio hili tumemuona bibi huyu ambaye anajulikana kwa jina la Deborah Mason, ambaye yeye ni umri wake umeenda kidogo. Huwezi ukafikiria katika kile ambacho alikuwa akikifanya kama anaweza akakifanya. Ni jambo ambalo liliibua hisia za wadau wengi sana, wengi wakijiuliza kwamba iliwezekana vipi kwa bibi kama huyo kuendesha genge la uhalifu la kufanya uuzaji wa madawa ya kulevya, ukizingatia umri wake jinsi ambavyo umeenda, ukizingatia namna ambavyo yupo katika picha hiyo na video ambazo nimekuonesha mwanzoni, utagundua kile ambacho mamlaka zilimkamata kwa kumsuspect zaidi ya mara tatu au mara nne kujiuliza. Manake ukimtazama kwa haraka haraka huwezi ukagundua kama ni yeye ambaye amekuwa akifanya uhalifu wa aina hiyo. So naomba uniandikie maoni yako kwa undani zaidi kile ambacho nafikiria. Pia unaweza ukahusianisha visa mbalimbali ambavyo umeweza kuvipata katika video hii. Mais, usiache kusubscribe na kuturn on alama notification, lakini usiache kushare kwenye magroup mbalimbali ambayo unadhani wanaweza wakatizama video hii na wakajifunza kitu kwa namna moja au nyingine.